Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, leo nimekuja hapa kuleta hii faida chache tu za haya maji marashi. Na haya maji marashi ikumbuke kwamba ni maji tiba, maji manukato, maji dawa, maji mvuto. Kwa nini nasema hivi? Basi ungana nami utapata kunielewa katika hizi dakika chache za kuelezea haya maji marashi. Ndugu zangu, maji marashi wengi wetu huwa tunayazoea kuyafahamu kwa jina maji marashi, lakini wengine wamezoea kuita marashi ya Zanzibar, lakini kuna aina ya marashi tofauti tofauti tu, lakini maji marashi yapo mengi sana. Sasa basi, kwa mtu ambaye hafahamu faida au kazi za haya maji marashi, basi ungana nami, subscribe hapo upate faida hizi za haya maji marashi. Leo nakuletea faida tatu za maji marashi, hutumika kama vipi? Faida ya kwanza, haya maji marashi kama ulivyofahamu ni manukato, hutumika kama perfume au kama manukato. Sisi enzi zetu, kipindi nipo mdogo mdogo, alhamdulillah, nilipitia kwa walimu tofauti tofauti wa madrasa, na mwalimu wangu wa kwanza kabisa kupitia kwa mimi kunifundisha, wa kwanza kabisa ambaye kanifundisha alif kwa ujiti ni almarhumu huyu anaitwa Sheikh Mtitu, na nilisoma kwake hapo Buguruni kwa Mnyamani, Almadrasatu Tayyib. Almadrasatu Tayyib ipo Buguruni kwa Mnyamani, nyuma ya hospitali ya Plan, kituo cha polisi kwa nyuma hapo ndo nilikuwa nakaa enzi hizo miaka ya 90 90. Nilianza madrasa yangu hapo nikiwa mdogo sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrehemu huyu shekhe wangu ambaye ni mwalimu wangu kama babu yangu ambaye ni Shekhe Mtitu, alinifundisha kipindi kile tulipokuwa wadogo. Nilianza kusoma madrasa ambayo ilikuwa ni ya dufu, alhamdulillah. Kwa hiyo ile madrasa ya dufu tulikuwa tukienda katika dufu, nilikuwa nashangaa watu wengi walikuwa watumwagia sana yale maji. Nilikuwa nashukia sana yale maji kumwagiwa, lakini baadaye nikaja kuchunguza, nikaja kugundua kwamba ni maji marashi ambayo katika harusi watu huwa wanayamwagia watu hivi kwa lengo la kuleta harufu nzuri. Kwa hiyo faida ya kwanza, maji marashi huwa yatumika hivyo. Sawa? Faida ya kwanza ya maji marashi hutumika kama vile ni marashi ya kuwamwagia watu katika harusi au perfume fulani katika hali ya kunukia kwa mwili wa huyu mwanadamu. Hiyo madrasa yangu ya kwanza ilikuwa ni ya dufu, lakini zilizofuatia hapo baada ya hapo zilikuwa sio za dufu. Sawa? Kwa hiyo nilisoma pale kuanzia mwaka wa 89 ama mwaka 90 90 mpaka 98 99 nikahamia madrasa nyingine inaitwa Almadrasatul Istiqama. Hiyo inapatikana Buguni Kisiwani kwa shekhe wangu Sheikh Said Mpemba huyu, mashallah, anatia bakora huyu hatari. Allah akuhifadhi shekhe wangu, kwa sababu ulitufundisha vizuri sana na bakora zako zilituimarisha sana katika hali ambayo ya kutujenga hasa hasa katika hali ya kutafuta elimu. Sawa? Kwa hiyo katika faida ya kwanza ya haya maji marashi ndio hiyo. Faida ya pili ya maji marashi, kama ulikuwa hufahamu, huwa yanatumika sana katika hali ambayo ya kutibia baadhi ya maradhi. Kuna baadhi ya watu maradhi yao yanavyoumwa huwa tunatumia maji marashi kuchanganya baadhi ya dawa, then huyu mtu hiyo dawa anatumia kwenye kunywa kupitia maji marashi, au anatumia kwenye kuogea kupitia maji marashi. Sasa hii ni elimu pana tu ile imeelezea katika hali ya faida. Lakini faida ya tatu ya haya maji marashi huwa tunatumia sana katika mtindo ambao wa kumwagia mwagia sehemu za biashara baada ya kucha.